Afdalul jihadi, kwamba jihadi iliyokuwa bora zaidi, kalimatul haqi, ni neno la haki. Tumefahamiana, inda sultanun jair, mbele ya kiongozi ambaye ni mjeuri, lakini mbele ya kiongozi ambaye ni dhalim, utawala wake unaongozwa kinini? Unaongozwa kidhalim. Nini makusudio ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka ameijalia kwamba neno la haki mbele ya kiongozi kama huyu ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na jihadi iliyokuwa bora. Tumefahamiana vizuri? Anajibu Mufti al-Jamhuri anasema, lianna aljihadu billisani, jihadu billisani bimaana kalimatul haqi huwa jihadu billisani. Sawa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jahidu almushrikin. Ni kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema jahidu almushrikina biamwalikum, pambaneni sawa na washirikina, biamwalikum, kwa nini? Kwa mali zenu, wa anfusikum, na nini? Na nafsi zenu, wa alsinatikum, pamoja na nini? Na ndimi zenu. Tumeelewana vizuri? Faljihadu billisani, hii jihadi billisani, kwa kutumia ulimi na maneno ya kweli, maana yake nini? Hadha huwa bayanul haqi, ni kubainisha nini? Ni kubainisha ukweli, kubainisha haki mbele ya kiongozi. Mathalan, unaweza ukatumia uslubu wa kumwambia kiongozi au kubainisha yale ambayo yanayofanywa na viongozi walioko chini yake, sawa, miongoni mwa masala ya ufisadi, miongoni mwa kudhulumu mali za watu au mali za umma. Tumeelewana vizuri? Au yale maovu ambayo wanayoyafanya. Tumefahamiana vizuri? Watahadhiri bilbatil, lakini pia kumtahadharisha kunako mambo ya batili yanayofanywa nani? Yanayofanywa na viongozi au yanayofanywa yeye mwenyewe. Kwa mfano, watu wanafanya ufisadi katika kula mali za nini? Mali za umma. Wakati huo huo kuna watu huku wanahangaika wanakosa maji, kuna watu wanahangaika wanakosa huduma bora za afya, kuna watu wanahangaika kwa kukosa nini? Wanakufa kwa kukosa chakula. Tumefahamiana vizuri? Lakini kwa nini tunafikia katika hali hiyo? Tunafikia katika hali hiyo kwa sababu wako miongoni mwa nani? Miongoni mwetu sisi ambao wameshika nyadhifa, wanatumia nyadhifa zao vibaya katika mali za nini? Mali za umma. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watahadhiri bilbatil, na kumtahadharisha juu ya mambo ya batili ambayo yanayofanyaje? Yanayofanya. Lakini pia wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kwamba kuamrisha mema na kukataza mabaya pia ni katika kutumia nini? Kutumia ulimi wako kufikisha kalimatul haq au fi bayani alhaq. Tumeelewana vizuri? Katika usulubu wa namna hii au katika hali ya namna hii, wewe ambaye unayelinganisha unayetumia sasa ulimi wako, tumefahamiana, mbele ya mfalme, hautakiwi kutumia katika lugha chafu, hautakiwi kutumia katika kukemea hayo au kubainisha hayo katika lugha ya matusi, hautakiwi kutumia katika hali ya chuki, kutumia ulimi wako na maneno yako katika hali ya nini? Ya chuki. Tumefahamiana vizuri? Hautakiwi kutumia ulimi wako katika lugha ya dharau, kwamba unamdharau nani? Unamdharau kiongozi aliyekuwepo, hata kama anafanya mambo kwa nini? Kwa batil. Bali unatakiwa utumie katika usulubu wa nini? Kalimatun tayyiba. Kwa nini utumie hivyo? Mfano mzuri katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitambua fika kama sayyiduna, kama nani? Kama Firauni kuwa ni sultanun jair. Hata ikafikia mahala akajiita yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Tumefahamiana vizuri? Lakini tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha nini Sayyidina Musa na akamwamrisha nini Sayyidina nani? Sayyidina Harun. Aliwaambiaje? Aliwaambia idhhaba ila Firauna waqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa nani? Kwa Firauni, lakini hakikisheni kwamba mnamwambia maneno laini, kwa maana ya maneno mazuri, umlinganie kwa maneno yaliyokuwa nini?
Yaliyokuwa mazuri. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo huo ni mfano tosha ambao sisi kupitia mafunzo hayo na kupitia maagizo hayo tunafundishwa namna gani ya kuwalingania viongozi wetu, hata kama ni majeuri, hata kama wanafanya udhalimu, lakini lazima tutafute njia iliyokuwa bora ya kuhakikisha tunayakemea yale ambayo ni maovu wanayoyafanya, ya kuhakikisha kwamba tunayakemea na kuyarekebisha yale ambayo tunayaona ni mambo ya batili, kuhakikisha kwamba tunawashauri vizuri, sawa, na kuwarekebisha ili wasije wakafanya nini, wakafanya ufisadi.